Ama mpira umeuona ndani hapo leo, mnashinda mabao 2-1.
Kwa kweli mpira, mechi ilikuwa ngumu sana. Tunakubali mechi ilikuwa ngumu sana. Biashara walijiandaa. Yaani opponent walikuja wamejiandaa kwa ushindi. Kwa hiyo yani sisi kushinda ni juhudi tu za wachezaji wetu. Mpira ulikuwa ni mgumu sana.
Mwanao umesema katika mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora kwa siku ya leo katika kikosi cha Yanga ni golikipa.
Diarra.
Kwa upande wako wewe ni yupi yeye?
Diarra always huwa anafanya vizuri. Yaani sio ni leo tu, siku zote anacheza vizuri. Lakini mimi leo mchezaji ambaye amenikosha uwanjani sana, Zawadi Mauya. Unajua Zawadi Mauya ni kama haonekani, lakini anafanya vizuri sana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye sasa hivi amebeba timu ya Yanga, yani ndo anachezesha mpira, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yaani mwalimu kumweka Saido kuwa namba 10 ambaye anachezesha mpira, amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Yule kijana anajua.
Lakini alikuwa hapewi nafasi, alikuwa hajaaminika. Hii kuaminiwa na Nabi unaizungumziaje?
Unajua sehemu yoyote ukitaka kufanya vizuri jipe muda. Muda, time tells. Kama una kipaji chako, muda utafika tu, utapewa nafasi. Sasa hivi kapewa Saido, anafanya vizuri. Kwa kweli, yani Saido, Mungu ambariki.
Mwanao ukasema anamkubali sana Mayele. Kwa upande wako ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali sana?
Yeah, na Mayele ni mchezaji ambaye namkubali sana kwa sababu ndio hivyo, akipata chance anaitumia ipasavyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye haonekani lakini ni mchezaji mzuri sana, anaitwa namba 17 mgongoni anavaa
Farid Musa.
Farid Musa. Ni yani yule kijana huwezi kumuona lakini anaonekana sana. Na mwingine ni Kibwana Shomari. Yani
Katika familia yako kuna yoyote ambaye anacheza mpira katika hawa ambao tuko nao hapa?
hapana, hapana.
Lakini mnaupenda sana
Tunapenda sana mpira nyumbani kwetu, sisi ni washabiki wa mpira. Tangu mimi baba yangu alikuwa mshabiki wa mpira, kwa hiyo na mimi nimewalisisha watoto wangu, mimi nina watoto watano lakini wote ni Yanga.
wote Yanga.
Wote Yanga.
Basi atakuja kutokea mjukuu ambaye atakuwa tofauti hapo.
Wakuzaa wajukuu ndo sisi.
Au mtoto wa mwisho.
Haiwezekani.
Watoto wangu wenyewe ni Yanga. Sasa kama watakubali watoto wao wawe Simba, wakati mimi mama yao nimetengeneza kitu ambacho sasa hivi wote wako Yanga, pamoja na kwamba hao wenzetu wamefanya vizuri miaka 4 mfululizo, lakini bado watoto wangu mimi ni Yanga. Unajua kama hiyo effort wanangu nao wakiweka kwa watoto, alhamdulillah wajukuu zangu inshallah, wajukuu zangu watakuwa Yanga.
Basi atakuja kutokea nunda mmoja atakuwa tofauti na familia nzima.
Shauri yake atakuwa hana radhi na mimi kwa kweli.
Bwana huyu wa mwisho tuzungumze naye, mtoto wako wa mwisho. Mambo kama kawaida.
Poa kama kawa.
Na wewe pia ni Yanga damu.
Ndio.
Wewe ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali sana?
Mimi kwa upande wangu Saido.
Saido. Kwa hiyo Saido na Mayele.
Mayele, Saido wote wanajitahidi. Japokuwa kidogo Saido alikuwa kidogo bado anasuasua, lakini makocha wakaona wamkubali, wakamtegemea kwa kipindi hiki na sasa hivi anafanya vizuri.
Mtoto wa mwisho sio?
Hapana.
Au kuna wa kwanza? Vipi?
Poa, mambo kama kawaida.
Kama kawaida. Kama familia na warembo hii hatari. Mambo vipi lakini?
Poa poa, vipi?
Na wewe ni Yanga.
Warembo wengi kweli.
Mimi ni Yanga damu.
Mnapata matokeo.
Yes, kama unavyoona. Timu yetu ni bora, kikosi kama kinavyoonekana, kwa hatuna mengi ya kusema, timu yetu yenyewe inajiongelea.
Inajiongelea.
Yeah.
Nafasi ya ubingwa ipo ukiangalia, maana kila unaposogea mtani wako anakufuata.
Ubingwa upo, hauna ubingwa.
Kila unaposogea anakufuata.
Vikombe mpaka vya chai tunabeba.
Mtani
Anakwambia anakuhemea hapa.
ataishia kuhema. Yaani yule ni Simba ambaye ni kibogoyo. Kwa hiyo akiwa anaachama mimi hawezi kunitisha.
Vikombe mpaka vya chai, vya tangawizi vyote tunabeba.
Ili kombe ni la kwetu. Na sio ili tu, FA ni ya kwetu, Mapinduzi ni ya kwetu. Yaani imeisha hiyo.
Lakini Yanga wanaongeaga sana hivyo mamangu.
Wewe tulia.
Misimu miwili nyuma iliyopita ilikuwa hivyo.
Mimi nauongelea huu wa sasa hivi. Kwamba huo sasa hivi hatuachi kitu. Kama alivyosema huyo hadi kikombe cha kwenye kabati tunabeba.
Vya alikasusi tunabeba mpaka vya kahawa.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
Bwana asante sana. Bwana mwingine huyu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Yes. Mambo poa, ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawa kama dawa.
Hii ndio zawadi ya leo ya Boxing Day.
Hatupoi hatupoya onja.
Hii nini? Hapana.
Yeah, nimekutunuku.
Hapana, hiyo tuongee tu, mimi nitaishike bwana.
Okay.
Matokeo mnayapata leo.
Yeah, nadhani umeyaona.
Kwa mbinde.
Sio kwa mbinde.
Sio kwa mbinde.
Tuliwaacha kwanza. Tunawaacha, tunaambia bwana tangulieni, sisi tunakuja afu tutaonyesha kitu. Na wameona wenyewe. Sisi sio makolo. Hamna draw. Chess point 3, mwendo mdundo.
Kwa mwendo huu unavyoiona nafasi ya Yanga kwenye kuchukua ubingwa ipo?
Wewe mwenyewe una majibu kuwa ipo, yani sio ipo herufi ndogo, ipo herufi kubwa, yani ipo, na umeona wenyewe tunavyo fight, wachezaji wana fight kweli, wanafuata maelekezo namna walivyoelekezwa na makocha na walimu wao. Kwa mwisho wa siku kama unavyoona, yani ukimsikiliza mtu mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo hicho ndio tulichoambulia sisi.
Biashara alitaka kulitibua hapa leo.
Yes, biashara wako vizuri of course. Ni timu ilikuwa na mechi ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumetoboa. Niwaambie tu watu timu nyingine hususan Makolo, mtasubiri sana. Kila siku nasema.
Mbele yenu kuna Dodoma Jiji ambao mnaenda kukutana.
Sasa unaongelea Dodoma Jiji?
Hiyo mechi unaichukuliaje? Yuko katika nafasi za juu naye kwenye ligi.
Unaongelea Dodoma Jiji?
Sasa biashara
Tusubiri tuko pale 26 tunasubiri nini?
wanakwambia biashara yuko chini ya ligi.
Tuko 26, Makolo 18.
Wanakwambia biashara yuko chini lakini amewasumbua Dodoma, itakuwaje na yeye yuko juu kule?
What for? Unaongea watasubiri sana. Of course kama nilivyowaambia mara ya kwanza kuwa timu yetu iko vizuri, imejipanga, inasikiliza maelekezo kutoka kwa kocha, pia kwa walimu na wengine ambao wanahusika na wachezaji wetu. Kwa sidhani kuna kitu ambacho kitatuteteresha. Wako vizuri. Yeah, I appreciate that team.
Kwa upande wako mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana?
Yeah. Wachezaji ni wengi, wachezaji ni wengi. Kama leo umeona tu mbwembwe za Mayele pale, mzee wa tap tap tap. Umeona mwenzetu alitupigia hiyo penalty. Eh? Alafu sasa unakuja kwa Fei Toto kiungo.
Yeah.
Eh?
Lakini kuna yule mmoja ambaye anakuwa anakukosha sana kumtazama.
Fabregas, fundi Fabregas au Luka Modric,
I say, mimi yani asipokuwa, yani Fei akiumwa sijui inakuwaje.
Fei Toto.
Yeah, Fei Mayele wasipokuwepo uwanjani mimi inakuwa naangalia kwanza wapo.
Fabregas,
Kwanza naangalia line up. Wapo. Yeah.
Fabregas fundi
All in all, yani kitu kizuri kinafanywa na team. Kwa hiyo nikianza kumention huyu ni huyu ni huyu, no.
Fabregas.
All team wanafanya kitu kizuri na wanatufurahisha sisi wananchi. Ndio tunachokitaka.
Bwana.
Hivyo Yanga sasa hivi tumejijenga, tuko vizuri, hatuhitaji makando kando. Mchezaji mwenye mashauzi unaachana naye. Wamepita Yanga na ambao wapo wanaitumikia Yanga. Huyo Digara anaondoka, anakuja kipa mwingine, viongozi watakaa watadiscuss, watamleta kipa mwingine. Kwa hiyo Metacha tunamsahau kwa hilo. Na ombi lingine, GSM anafanya vitu vyake kwa usomi. Najua mtu siku zote mwenye hela afikirii, mwenye hela anadumbukiza hela, unaiona. Mwenye hela sio maneno. Acha mahela ya kuandika kwenye makaratasi. Hela weka watu waione. Uwezo ukawa bosi huku unasema mimi na hela natoa milioni shilingi kujenga uwanja. Uwanja gani? Uwanja ule wa Bunju wa mabondeni pale maji yanapita, anataka kwa wabuguzi tu wa raia pale wanyang'anye viwanja vyake ili waingie makando kando. Sisi tunashukuru kwa leo Yanga amepiga mpira biliani, tunashukuru. Tukutana Dodoma Jiji Ijumaa katika uwanja wa Mkapa. Imeisha hiyo.
Bwana, shukrani sana.
Hivyo Yanga sasa hivi tumejijenga, tuko vizuri, hatuhitaji makando kando. Mchezaji mwenye mashauzi unaachana naye. Wamepita Yanga na.